Chungu na maneno ya walimwengu, kweli Mungu siyo mzungu, hafitinishi na machungu, hakuninyima langu fungu, amepindua agenda. Never, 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 never no. Adui zangu hawanipati ngo, maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba zero, adui zangu wamebaki na ha ha ha.
Oh, oh.
Ah, I am a fighter.
Hey, hey.
It is better.
Twende.
Hey, nitapindua agenda. Ah, nitaharibu agenda.
Hey.
Hey, nitazifuta, nitang'ang'ana ng'ang'ana na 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 kama defender. No retreat, no surrender. Asante sana.
Asante sana, wow, asante sana Rose Muhando, Mungu akubariki sana.
Amina sana, asante.
Ujumbe wako wa mwisho wakati tunamalizia.
Ujumbe wangu wa mwisho niseme hivi, twenzetu kwa Yesu, mimi na twenzetu kwa Yesu forever.
Hallelujah.
Popote, wakati wowote.
Ndio. Yes.
Twenzetu kwa kuburuzana, tuburuzane twende kwa nani?
Kwa Yesu. Hivyo hivyo.
Kwa Yesu. Kama ni kwa kukutana, twende kwa Yesu.
Amen. Twende kwa Yesu.
Ikiwa kama kwa kuvutana kwa nguvu, twenzetu huko.
Kwa Yesu.
Yes.
Amen. Asante sana.
Amen.
Mungu akubariki sana Rose.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mama samahani, naomba niongeze swali hapo. Vijana ambao wanafanya muziki wa Injili ambao ni watoto wako wa hivi miaka ya karibuni, kwa sasa miaka hivi karibuni wamekuwa wanafanya production ambazo sio kama zile ambazo tulizoea zamani. Wengi sasa hivi wanafanya live recording. Na wewe mama, tumeona baada ya kutoa album yako ambayo ina nyimbo ya Secret Agenda, je, unafikiria au uko na mawazo ya kufanya production ambayo itakuwa ni live recording kwa miaka ya hivi karibuni au tusubiri sei kutoka kwako?
Labda mimi niseme kwangu mimi live recording sio kitu cha kigeni, hakinishangazi, hakinishitui kwa sababu ndio maisha niliyokulia. Nafikiri kabla ya kizazi hiki sisi tulikuwa tunaimba hapo zamani kwenye makwaya. Hakuna kwaya ilikuwa inaimba na CD, kwaya zote tulikuwa tunapiga vyombo nikiwa mwenyewe. Nilikuwa napiga rhythm mwenyewe na naimba mwenyewe. Kwa hiyo swala la live recording kwangu ni kitu kidogo sana. Ni kitu cha kawaida sana. Umenielewa? Lakini nyakati zilivyobadilika tukaja, mimi wakati na rekodi Mteule Uwe Macho sasa nikakuta matumizi ya CD ndio yako. Kwa hiyo ukiniambia habari ya live recording, nikiamua kulipanga hapa pakaliki. Huo ndio ukweli.
Ndio, na kiingilio tutalipa.
Kwa sababu mimi ni mzoefu na ninaelewa mambo ya live recording kwa sababu ni maisha niliyokulia makanisani. Yeah.
Ndio. Waimbaji wengi wa muziki wa Injili wamekuwa na kawaida au wamekuwa na tendency ya kufanya sampling au labda kuchukua baadhi ya maneno ambayo yalikuwa kwenye albamu zako za zamani. Umeshawahi kusikia, na kama kweli umeshawahi kusikia, je, kuna mwimbaji yoyote ambaye aliwahi kukufuata, kukuomba au kukupa concern yoyote kuhusiana na yeye kuchukua kipande cha wimbo au kuiga beat au chochote au kufanya performance ya nyimbo yako yoyote katika huduma yake?
Kwanza mimi sina neno lolote la kwangu. Kila nilichoimba kilitoka kwenye maandiko. Na kama kilitoka kwa maandiko kiliandikwa ili kuwafunza watu. Kazi yangu ni kuimba, kufundisha wengine. Ikiwa mwingine alitamani kukiimba kile nilichokiimba, basi najua amekiimba kinamsaidia mtu mwingine. Mimi kwangu ni furaha kwanza na ni fahari na najivunia hivyo, si ndio? Wewe mtu gani utafanya kazi hakuna mtu anayeiga? Hata wachawi wanaiga wachawi wenzao. Swali, mimi mwimbaji wa nyimbo za Injili, kwanza natamani, yaani hata kama mtu achukua wimbo mzima akauimbe huko amalize, mimi sina shida.
Sawa sawa.
Ya, ni fahari nikiona watoto pia wanapenda nyimbo zangu. Hiyo ndio fahari ya mwimbaji mkubwa. Ukiona mwimbaji mkubwa anazuia, anasema kwa nini ameimba kipande cha nyimbo zangu, anapiga piga kelele, hajamjua Mungu anayemtumikia.
Ushauri kwa binti ambaye ana umri chini wa miaka 30.
Kwa ushauri wangu, siku hizi miaka 30 sio mingi kama watu wanavyofikiria. Miaka 30 kwa kizazi hiki ni midogo sana. Midogo kwa nini? Kwa sababu ya teknolojia. Zamani miaka 18 ni mingi. Kwamba 18 mtu anaolewa, anaweza kutunza nyumba, anaweza kutunza mme. Saa hizi bado watu miaka 30 ndio kwanza mtu anakuambia ndio namaliza chuo. Kwa mimi ushauri wangu, waendelee kutulia kwenye miguu ya Mungu. Waendelee kumtafuta nani? Mungu. Hii kitu vitu vinavyotokea hivi havijaanza leo. Kulikuwa na gharika la Nuhu, kaja Sodoma na Gomora, kulikuwa na vituko chungu mzima, lakini hakujawahi hata vitu vikija, anasema kwamba Mungu ni Mungu wa majira, ni Mungu wa nyakati. Kwa hiyo kama nyakati hizo wakiziona teknolojia inakuwa, maandiko yanasema katika kitabu cha Danieli, nao siku za mwisho watu watakwenda mbio na maarifa yataongezeka. Kwa hiyo ongezeko la maarifa lisiwabebe vijana, waendelee kutulia miguuni kwa Mungu, kwa sababu Mungu aliye hai ndo ameruhusu nyakati ziwe.
Asante sana mama.
Asante sana.
Asante. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Rose Muhando ambaye alikuwa hapa kwenye viwanja vya Tanganyika Packers kwenye performance za Twenzetu kwa Yesu. Endelea kubaki nasi.